Shukrani za dhati kwa kujumuika nasi katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa popote ulipo, natumai umeshinda salama. Naitwa Marie Yambo. Hali ya mzizimo wa baridi itazidi kuendelea hapa Nairobi hadi siku ya Ijumaa tarehe 28. Tutarajie pia mvua ama mvua nyepesi katika maeneo machache, hususan sehemu za Westlands, Embakasi, Makadara na viungani mwake hadi katika maeneo ya Kibra. Tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba kutakuwa na hali ya ukavu kote nchini isipokuwa katika sehemu za magharibi mwa nchi ambapo tunatarajia mvua katika maeneo kadhaa. Hapa Nairobi kutanyesha, lakini katika baadhi tu ya maeneo sawia na sehemu za kati. Kesho asubuhi tutaamkia mzizimo wa baridi hapa Nairobi sawia na sehemu za kati. Kuna pia uwezekano tu wa mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za ukanda wa pwani ambapo japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua katika sehemu za Malindi na Lamu. Kaskazini mashariki mwa nchi, sehemu za Wajir na Garissa, vipindi vya jua vitashamiri, ilhali katika sehemu za Eldoret na Kitale tutarajie mvua katika maeneo machache nyakati za asubuhi. Mchana utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha, zikiwemo sehemu za magharibi mwa nchi, sehemu za Kitale na Kakamega ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za Kericho na Eldoret, mvua hiyo pia ikiweza kuandamana na ngurumo za radi. Ukanda wa pwani kutakuwa na vipindi vya jua, pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache, ilhali katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Wajir, Garissa na viungani mwake kutakuwa na vipindi vya jua. Tuangazie sasa hali ya joto, vitafikia nyuzi 22 hapa Nairobi, 35 katika sehemu za Mandera na Lodwar. Na basi kwa hayo machache natamatisha utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akiridhia, na kutakia jioni njema. Kwa heri.